Mawazo yako, unachowaza wewe ndio maisha yako. Na ngoja nikuvunjevunje mbavu kabisa na viungo vingine. Adui hatokuweza kamwe kama hajayaweza mawazo yako. Narudia, adui hatokaa hakuweze kamwe kama hajaweza mawazo yako. Wewe kile ndicho sahihi ni kile unawaza. What God give you, kile Mungu anakupa ni kile unakiwaza. We create, tunatengeneza au tunajenga vitu au tunanunua vitu kwanza kwa njia ya mawazo. Hiyo nguo uliovaa, ukwenda tu dukani ukasema nipe hiyo. Ulisema kuna watu wanaandika, hata mnaandikaga hata listi. Nanunua t-shirt mbili, suruali tatu, boxer nne, viatu na raba na pekos. Unaenda tayari unayo picha kwamba lazima nitanunua t-shirt ina, kuna t-shirt mchungaji anavaaga ambayo huwa inamwagika huku. Sasa ili nimkomeshe nimwagike huku. Unayo na unajua unavyovaa, alafu unakuja na mimi nakwenda nakwambia mwanangu uko poa, kwa sababu haimwagiki huku, ya kwako inamwagika huku. Unajiona vile ambavyo umenunua. Kabla ukiwa kwa nyumba unajiona kabisa huko dukani kule unavyotungua, unavyotoa. Yani ni that you have that picture. Huwezi kwenda wala ambao wamama wanaendaga dukani, mchukue mama nenda naye hadi where. Si hana mpango. Wamama huwa wana mipango, wanadandia mipango ya wanaume. So mpeleke dukani, mpeleke shopping siku moja utaona. Wewe unawaza kununua nondo ya 28,000. Wewe unawaza kununua bati la 38,000. Wewe unaweza kununua simenti za milioni ngapi? Unaweza akaja huko tu na kakitu. Dadi na hiki. Unachokiona ni kitu cha kushikilia toilet paper cha ndicho anachoona yeye. Yaani kama na hichi. Unaweza kaa kidogo akwamba na aka kaenga. Kaenga ni kitu kwa kuweka pale atundike taulo. Picha alionayo na picha mlionayo. Sio kwamba ni dhambi. No, ndio picha ako nayo. So kile unamiliki sahi, kile wewe ambacho ni sahi, ni kile unachowaza.